Vipi Tanzania, mambo vipi vijana wa nguvu kabisa, mambo vipi watu wote? Leo bwana NYP Podcast tumefika ama tumetembelea maeneo ya Mwenge tukiwa na lengo moja tu la kueneza elimu kuhusiana na namna sahihi ya kujipima maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini namna nzuri zaidi ya watu kuwa na uelewa wanawezaje kujikinga na kuwakinga wengine, especially wenza wao na watu wao wa karibu. Tutakwenda kuuliza maswali manne tu mimi na rafiki yangu Ibrahim. La kwanza likiwa je, mara yao ya mwisho kupima ni lini? Lakini wanawezaje kuwaambia wenza wao kwamba twende tukapime? La tatu itakuwa ni je, wanafahamu kipimo kinaitwa Jipime? Na swali la nne litakuwa wanakitumiaje, walishawahi kukiona wapi na mara yao ya mwisho kukitumia ni lini? Usichoke kutizama NYP Podcast, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho na rafiki yangu Ibrahim tukiendelea kupima uelewa wa watu. Chao.
Mambo vipi mkuu?
Bwana, fresh kabisa.
Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shukuru Abdalla Kaunde aka Vyombo Mwenge.
Okay. Sasa mimi nataka kujua jambo moja. Mara ya mwisho kupima wewe lini kaka?
Sina hata miezi mitatu. Sina hata miezi 3 tangu nipime, kwa sababu nilikuwa napima kwa awamu ya tatu. Na kikubwa ni kwamba mimi nina mke na mke wangu ana mtoto mdogo, nadhani sasa hivi kama siku 30 mpaka leo. Na mimi nampeleka mke wangu kliniki, na tukifika kliniki tunapima wote. Yaani na trust sana kupima kwa sababu najua mpaka umri huu niliofikia ni mzima. Mungu mwema.
Unajua kitu kinachojipime?
Najua.
Unafahamu nini?
Ni kipimo ambacho kama unapata emergency tit for tat, unaweza ukachukua kile kipimo ukajipima wewe na mwenzi wako kama mnataka kufanya mambo yenu bila kuwa na shaka.
Unafahamu kwamba kunapaswa kuwa kipimo kile kinapatikana kwenye vituo vya afya na unapaswa kupata maelekezo kutoka kwa muuguzi au mtoa huduma za afya.
Nimesema mimi huwa namsindikiza mke wangu kliniki. Mara ya mwisho tumeenda jana. Kwa hiyo tumepata maelezo mazuri kabisa kuhusiana na Jipime, lakini pia tumeelekezwa namna ya kujikinga. Pia tumepewa semina kubwa sana mimi na mke wangu. Kwa hiyo kuhusiana na kujikinga na ukimwi natambua, maana ninachojua ni kwamba ukimwi hauzuiliwi kwa kucheki kalenda kama mimba. Ukimwi unatakiwa kwanza uanze kujiandaa. Na hautakiwi uwe ukurupuke na mahusiano. Ukikurupuka ndo hapo kunakuwa na shida.
Una ujumbe gani kwa vijana na jamii kwa ujumla kuhusu HIV na upimaji wa HIV?
Cha kwanza kabisa nataka niwaambie, ukimwi sio ugonjwa mbaya sana, lakini usiwe kwako. Ukimwi sio mgonjwa mbaya sana, lakini usiwe kwako. Ukiwa kwako mzee, hiyo hatari. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa vijana, kwanza wasikurupukie mapenzi, hicho cha kwanza. Cha pili, ukipata mwenzi wako na unahitaji kuwa naye, shaurianeni mkapime, muwe mna uhakika ndio muweze kuendelea na mahusiano. Kurukaruka haisaidii. Nyama ni ile ile, bucha kibao, lakini nyama ni ile ile. Ukipata wa kwako mmoja mkaendana fresh kama mimi yani. Sinaona umri wangu huyo. Wewe ukifikia umri wangu unaonaje?
Fresh kabisa.
Alafu mimi natoboa. Yaani mimi mpaka Mungu atakapoamua. Nitakufa kwa malazi mengine, lakini ukimwi wapi.
Shukrani sana kaka.
Hapa moja.
Pamoja.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Liz.
Lizzy.
Clemens.
Okay, Lizzy, mara yako ya mwisho kupima ni lini?
Mwezi wa 5.
Mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Una mahusiano?
Yeah, nayo.
Unawezaje kumwambia mpenzi wako twende tukapime?
Naweza. Sababu tukishaingia kwenye mahusiano lazima tucheki afya zetu.
Unawezaje kumwambia? Unamwambiaje?
Nitamwambia tu kwamba baby, naomba tuende tukapime afya tukiwa tunaanza mahusiano kwa mara ya kwanza. Lazima tujue, kila mtu ajue afya ya mwenzake.
Mara yako ya mwisho kumwambia mpenzi wako mwende mkapime ilikuwa lini?
Mpenzi wangu mara yangu ya mwisho tulipoanza mahusiano.
Mlianza mahusiano zamani sana, miaka miwili mitatu imepita nyuma.
Sio zamani sana.
Lakini ndio ilikuwa mwanzo, hujawahi kumwambia tena twende tukapime. Ikitokea sasa hivi yeye anakuambia mwende mkapime, utakuwa tayari pamoja?
Yeah, tutakuwa tayari.
Kuna kipimo kinaitwa Jipime, unakifahamu?
Hapana.
Okay. Haujawahi kukisikia labda kwa watu au kukiona mitandaoni? Ni kipimo ambacho kinahusisha watu kupima wenyewe maambukizi nyumbani.
Sijawahi kukisikia kwa kweli.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mainda Semdoe.
Mainda, umeshawahi kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Ndiyo.
Mara yako ya mwisho ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni mwezi wa 7
Mwaka huu au mwaka uliopita?
mwaka huu hapa.
Okay, unawezaje kumwambia mwenza wako twende tukapime maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Yaani inakuwa hivi, kama ukikutana na mwenza wako kabla mjafanya kitu chochote, kabla mjaongea mahusiano yenu, unatakiwa umshauri mwende mkacheki kwanza afya. Kuna vigezo vingi vya kumfanya mwenza wako aende akapime virusi vya ukimwi. Kama kwa mfano kwenye mapenzi, anaweza labda ndio mnaanza sasa mahusiano, anaweza akakwambia kwamba bwana, mimi siko tayari sasa hivi kupima virusi vya ukimwi, tutatumia labda zana nini na nini. Lakini kwa mwanamke alivyopewa ufahamu na Mwenyezi Mungu, unaweza ukamshawishi. Vigezo ni vingi kwa mwanamke kumshawishi mwanaume aende akacheki afya.
Kuna kitu kinaitwa jipime. Umeshawahi kukisikia ama kukiona au kukitumia?
Jipime. Jipime ni kwamba ni kile kipimo cha HIV. Yes, nishafanya mimi mwenyewe na huwa nafanya mara kwa mara mwenyewe kama ninapoamua leo nataka kucheki afya yangu na kinunua na cheki nyumbani hivyo.
Unawashauri nini au unaweza kuambia nini vijana ambao wanaogopa kuambia wenza wao kwamba twende tukapime?
Yani kwanza kwa vijana, yani changamoto hapo, yani kwanza nashukuru kwa kuniuliza hilo swali. Kwa vijana, yani ninachowashauri kabla hawajaanza mahusiano wanatakiwa wakapime kwanza, kwa sababu yani maisha bila afya hakuna chochote. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza kabla hawajaanza mahusiano yoyote, kwa vijana wanatakiwa wacheki afya na wasiogope, kwa sababu ukimwi hata kama ukikutwa nao sasa hivi bado zipo dawa. Hata kama hauna utaendelea kujilinda, utakuwa bado na maisha bora. Kwa hiyo ninachowashauri vijana, watoto wetu wapime, wasiogope kabisa, wapime kabla hawajaanza mahusiano, kwa sababu huu ugonjwa upo na upo, tunaishi nao kwenye jamii. Kwa hiyo wapime kwanza kabla hawajaanza mahusiano yoyote, wajipime kwanza.